Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Niko kitaa cha Sabasaba, sehemu ambayo kuna wachakarikaji wengi mno, bodaboda, bajaji, vifaa vya simu, magenge kibao, sehemu ambayo yani mahustlers wako humo wanatafuta hela na vitu kama hivyo. Ni sehemu ambayo pia huwezi ukakosa mikasa mbalimbali ya maisha. Leo kwenye kitaa kinasemaje, alikuacha kwa sababu gani? Oi, njoo alafu usikilize, alafu tutajadili mambo mawili matatu. Vipi lakini?
Poa poa.
Mzima.
Mzima.
Sasa leo kwenye kitaa kinasemaje? Nataka tu kwa haraka haraka, hebu tuambie alikuacha kwa sababu gani?
Nani?
Alikuacha kwa sababu gani? Hatari.
Sijakuelewa.
Mpenzi wako au ex wako zamani hizo, si ndio? Kwa sababu kila mmoja anako na ex, si ndio? Sasa yule wa mbali ulikuwa labda unampenda au ulikuwa kwenye mahusiano, alikuacha kwa sababu gani?
Kwenye kuachana kwenye mahusiano inategemea.
Mimi nataka sababu ambazo ziliwachanisha wewe na yeye.
Yaani sababu zipo nyingi.
Nataka kubwa kubwa.
Wivu. Kubwa mimi kwenye kuachwa si kuachwa.
Hoja kuachwa.
Nimeacha.
Ulimwacha kwa sababu gani?
Muacha.
Kwa nini?
Mambo ni mengi. Kufuatiliana simu, kukuta message ya mwanamke mwingine kwenye simu, ndo sababu hizo zilizosababisha hapa kuachana.
Kwa hiyo ulikuwa unamchiti.
Hiyo ipo. Kuchiti kwa mwanaume ni kitu cha kawaida.
Na ulimwacha achaje? Ilikuwa tu ghafla uka mute au ulimwambia kabisa oya, fuata mambo yako?
Nilimwambia tu kabisa. Mimi nilichomwambia nilimwambia fuata mambo yako. Baada ya kukuta ile message kelele, maana ashakuta message kama mara 4 mara 5 hivi.
Na hii message ilikuwa imetoka kwa nani?
Message kutoka kwa mpenzi wangu mwingine nilokuwa naye.
Hiyo message
Kuiona message kama hiyo, basi ndo akaanza kusema bana, hizi message mbona tumoga message sana, inaonekana wewe na wanawake ni wengi na nini na nini. Ndio chanzo hicho. Ndio chanzo cha kuachana hicho.
kwa hiyo ndio sababu aliyokufanya wewe akakuacha.
Aha, ndo sababu kubwa hiyo. Yaani ndio iliyosababisha, yani simu. Alikuwa anapenda sana kufuatilia simu. Kila tukikutana ni simu, anapenda kufuatilia simu sana. Kwa hiyo message hizi anakutana nazo. Kama hivyo.
Sasa message ya mwisho ilikuwa inasemaje? Au message gani ambayo unakumbuka mpaka leo ambayo ilitaka ugomvi mkubwa sana?
Message ya mwisho mimi nakumbuka ilikuwa inasema, mpenzi wangu nimekumisi, tukutane siku fulani. Ndio message aliyokutana nayo. Basi kadhirisha kabisa kwamba kweli huyu ana mtu mwingine tofauti na mimi, ndio kilichosababisha ikatokea kama hivyo tukaachana.
Kwa hiyo ni simu imekuachanisha na mpenzi. Ile una miss.
Sasa kama mimi sasa una mwingine sasa hivi.
Hamna kitu nakimiss kutoka kwake hata kimoja.
Ilikuwa ni zamani sana, yani siwezi nikamwambia.
Hata kimoja mwamba.
Sasa sina mwingine sasa hivi.
Basi haina noma.
Hamna no.
Dada mambo. Basi nikusalimie.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Happiness Justin.
Eh?
Happiness Justin.
Sasa mimi nasema nataka nikuulize.
Uliza.
Eti alikuacha kwa sababu gani? Hatari.
Nani sasa? Mimi sijai kuacha, huwa na mimi huwa naacha mwenyewe.
Ex wako. Eh? Ah, we bana we. Ulimwacha kwa sababu gani? Huyu ambaye ulimwacha.
Kama haeleweki inabidi nimwache.
Haelewikaje, havai vizuri.
Mambo mengine ya faragha. Zungumza live.
Hebu tumia lugha nyepesi nyepesi kidogo hapo.
Hapana.
Tupe umbea kidogo bana.
Sina umbe.
Kwa sababu gani sasa ulimwacha? Hajui kuvaa au chakula hapiki vizuri?
Anapika sana tu. Toka hapo naomba na maji ya kunywa kabisa.
Sasa mambo gani? Eh?
Toka unaomba na maji kabisa.
Sasa ikaweje, mbona kama uliachana na asali?
Ninapokuona ueleweki, mimi najikataa mapema.
Yaani kueleweka, tafsiri ya kueleweka ni nini?
Tupo kwenye mahusiano. Naanza kuona mwenzangu haueleweki kona nyingi. Nikikwambia hiki haumo, inabidi nijikataa ili nisije nikaumia. Uumie wewe mwenyewe.
Yaani mimi sijaelewa kwenye kueleweka hapo.
Kwa nini?
Yaani mtu ambaye haeleweki anakuwaje?
Shaanza kuchepuka chepuka, naona Zako hazieleweki ndio hivyo.
Kwa hiyo kumbe shida ilikuwa ni kuchepuka. Lakini hujawahi kuachwa.
Huwa naacha.
Kuna kitu ambacho nakimisi kutoka kwake?
Hamna, huwa simisi.
Au mkumbuki? Ah bana.
Acha nishapata mwingine tayari.
Hatari.
Ndio hivyo.
Basi haina shida. Mwamba sasa hivi yuko vizuri lakini anaeleweka.
Hivyo hivyo. Siku
Mwamba anaeleweka sasa hivi. Ila sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Eh?
Sio kama zamani.
Kila la heri basi.
Haya poa.
Sema huyo zamani. Hatari. Unaomba maji. Oya, kitaa kinasemaje? Tu tukapiga story mbili tatu alafu mwamba inakuwa ndivyo. Oya rafiki. Yero. Subai. Tunafanya hivyo. Sasa nataka nikuulize swali. Kwenye maisha umeoa sasa hivi? Lakini kabla ya hapo ulikuwa ushawahi kuachwa ukaachana na mtu, si ndio?
Hapana.
Ah, bana rafiki.
Mimi nimeoa nikiwa nimeozeshwa na wazazi wangu nikiwa darasa la 7.
Eh?
Sisi
Hebu rudia hapo kidogo.
Kwa mujibu wa mila na desturi zetu, wazazi wanakuozesha ukiwa pale unapopevuka tu. Unaozeshwa.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 16.
Darasa la 7 hapo. Sema ulikuwa unamfahamu huyo mwanamke?
Ya, namfahamu kwa sababu ni mtoto wa jirani tu hapo hapo.
Wewe ulikuwa ulimpenda au ulikuta tu wazazi washa?
Na sisi mpaka sasa hivi hata wawili ndio waoa mimi mwenyewe baada ya kufikisha wake watatu. Sisi hatuna swala la mapenzi.
Tuanze wa kwanza kwanza. Wa kwanza ulimpenda?
Nililetewa na wazazi.
Ulimpenda wewe?
Hakuna namna, lazima uwe naye.
Wewe lazimishwa.
Siwezi nikasema nimelazimishwa kwa sababu nimefika umri wa kuoa. Kwa sababu niko chini under control ya wazazi, kwa mujibu wa mila zetu lazima uozeshwe.
Sasa hiyo siku kwanza ilikuwaje kwanza uliporudi ukakuta alafu mama huyo hapo, mama yeye huyo hapo? Ulikuwa unajua una taarifa?
Taarifa nilikuwa nayo kwa sababu wamenihusisha mchakato wote. Kuanzia kupeleka taarifa mpaka kuja kutoa mahali. Nimehusika kwamba takiwa uchukue aende ng'ombe gani na ng'ombe gani, sababu kila mtu anakuwa na zile rasilimali ambazo ni za kwake binafsi. Ili zitumike lazima yeye ahusishwe.
Kwa hiyo ng'ombe zako zilihusishwa. Wewe kumbe ulikuwa unajiweza wakati huo.
Yeah.
Haya, wa pili.
Wa pili nimemuoa mimi mwenyewe. Nimeenda mwenyewe, nimechumbia, nimemaliza, nimepeleka mahali, nimemleta, basi maisha yameendelea.
Watatu.
Hivyo hivyo nimetoa mahali, nimemleta mwenyewe, nimemfikisha nyumbani, maisha yanaendelea.
Wanne.
Ana watatu tu.
Auongeze tena.
Mungu akijalia kuanzia mwezi wa 10 mwakani naweza nikaongeza wanne.
Mwisho wa ngapi?
Sisi hatuna mwisho. Yaani kadri utakavyojaliwa na rasilimali zako.
Sasa kwenu nyinyi mnaangalia nini kwenye kuozeshwa? Kwa sababu kama mimi binafsi kama sijampenda mwanamke, mimi siwezi kuishi naye wala siwezi kukubali hata kama ni mzazi. Kwa sababu ile ni mapenzi unajua, ni mahusiano na ni familia. Hasa wewe ulikubalije? Au nyinyi hamnaga mahaba?
Sisi cha kwanza ni ile familia aliyotoka yule mwanamke.
Ndio mnaangalia.
Naanza kuangalia baba yake, familia yake aliyotoka baba yake, mama yake alitoka kwenye ukoo gani, hivyo, na mama yake hivyo hivyo.
ng'ombe, Kwa nini mnaangalia yote hayo?
Kwa sababu ya kuchukua mtu ambaye usije ukachukua ukoo ambao sio sahihi.
Ukoo ambao sio sahihi ndio unakuwaje?
Kwa sisi makabila yetu tuna koo mbili kubwa, alafu kuna jamii ya tatu. Ukoo wa kwanza ni watawala ambao ndio tunawaita Malaigwanani. Ukoo wa pili ni machifu ambao ndio viongozi. Malaigwanani ndio wanawasaidia majukumu. Alafu familia ya tatu ni zile koo zingine ambazo hazina matawala, watawala wala Malaigwanani. Sasa mtu kwa mfano ukoo wangu mimi, jamii yoyote haipaswi kulala na mke wangu nje ya zile makabila mengine. Lakini sisi kwa sisi kama ndugu, mimi kaka, ni kitu cha kawaida.
Sasa nasikiaga kwa mfano nyie, kwa mfano mimi si rafiki yako, umetoka kwenye shughuli zako ukakuta mwamba niko nyumbani kwako, alafu nimeweka mkuki pale mlangoni pale, alafu niko kuna mama yoyo, kuna Hamruhusi kuingia ndani.
Kwa hiyo ni nadharia.
Hamruhusi kufumania.
Sikiliza kwanza. Hiyo ni nadharia ambayo kwa mfano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina katiba ambayo ndio mkuki wa kuwaongoza Watanzania wote.
Sio kweli kwenu.
Sisi na sisi kuna miiko ya mila na desturi, ndio ile wanaita mkuki.
Sasa mbona
Isipokuwa mtu wa rika lako anaruhusiwa kuja kwako kulala, kupata mahitaji ya maji ya kuoga na chakula, lakini sio kulala na mtu mwenzako. Nakupa mfano, mkuki ile ni silaha, na unajua maisha ya sasa hivi unaacha silaha nje, wewe unaingia ndani kwenda kuzini na mke wa mtu, afu silaha umeiacha nje. Kwa hiyo yule mtu kama ana silaha atumie silaha yako kukudhuru. Hiyo haipo. Hiyo haipo kabisa.
wanasemaga uongo?
Nadharia tu. Watu tu nadharia, kwa sababu sisi tunakuwa, mimi nimekuwa na nimekuta wazazi wangu, tumeongea mambo mengi sana, lakini hata enzi za mababu hiyo haijawahi kuwepo.
Basi haina shida. Ukiongeza basi huyo wanne utuite basi.
Asante. Nitaita karibu.
Sema hatari. Kumbe ninaanzalia tu hamnaga ukweli wowote. Kaka vipi?
Pia fresh inakuwaje?
Mzima?
Fresh kama kawa.
Naona TIGO Tanzania. Mambo ni mazuri.
Fresh.
Sasa una maex wangapi?
Sina ex mimi.
Wewe hujawahi kuachwa?
Sijawahi kuachwa wala sijawahi kuacha.
Acha mambo yako basi mwamba wewe.
Amini, sijawahi kuacha.
Kwa hiyo mpaka huyo huyo ambaye unaye ndo mpaka sasa hivi ndo wa kwanza na mwisho.
Yaani huyo ndio kwanza na wa mwisho.
Au unaogopa ataona nini mwanangu?
Sijawahi kuacha, sijawahi kuacha, sina ex.
Basi yule labda yule wa zamani zamani yule utoto alikuacha kwa sababu gani?
Au tayari kusema kwamba ni wa utotoni, utotoni kwa basi ni mambo ya kitoto tu itakuwa.
Utoto gani?
Utoto tu ni utoto.
Ulikuwa utoto gani uliacha? Wewe sema uliacha kwa sababu gani?
Ilitokea tu automatically kwamba yani tukapotezeana.
Yaani ghafla tu.
Kama tu yani bwana ndio hivyo bwana, nanilia nini si unajua? Basi hivyo yani.
Hakukuambia kichote kwamba nakuacha au nini? Au kuna kitu ulizingua?
Mawasiliano yanapungua, yanapungua, mwisho wa siku mna si unajua?
Kwa hiyo alianza kukuchunia.
Tulianza kuchuniana.
Sababu ilikuwa ni nini?
Hamna sababu.
Nani alifeli wapi?
Sijajua nani ambaye alifeli, maana hamna sababu.
Yaani mlichokana tu.
Basi tu yani kwamba nilitokea tu yani.
Kwa hiyo mlijikuta wote mnachokana kwa pamoja.
Hamna sababu yote. Sijajua sasa mimi.
Hujawahi kumtafuta?
Sijawahi. Sijawahi.
Basi haina noma.
Nakubali.
Oya, tunataka kufahamu sababu ambazo zilikupelekea ukaachwa. Oi mwamba. Oya dingi. Tajiri. Mkuu. Oya ni aje? Da. Shwari.
Niko fresh mwanangu.
Mbona mwanangu, mbona kama vile yani hauna raha kabisa wakati mnyama amefanya vizuri, Yanga kampiga mtu, mbona kama bado hauna raha?
Da, vumbi tu mwanangu la Sabasaba.
Vumbi la Sabasaba. Ila tuna maisha yetu mwanangu.
Tushazoea, tunaishi nayo mwanangu.
Sema sana nikwambie kitu. Alikuacha kwa sababu gani?
Sijawahi kuwa na demu.
Kwani wewe la saba au? Wewe kwa tu mkweli mwamba. Unajua kuachwa ni kitu cha kawaida. Wewe alikuacha kwa sababu gani?
Blaza, mimi natamanigi tu mwanangu. Nikishatamani basi ukishapita nayo unakausha, unaachana nayo.
Umepigaje hapo?
Unatamani tu blaza.
Kwa hiyo unaga mahusiano.
Sasa hivi hamna mahusiano ya kudumu.
Wewe unatamani kila baada ya muda gani?
Hamna, ukijisikia siku hiyo unatafuta tu mwanangu.
Sasa unaona unatafutia huku abiria wako au? Hebu tupe mchakato basi wengine tu.
Inategemea na blaza. Kuna mwingine una namba yake unamseti, akigoma unafuta. Atafuta mwingine, akiitikia basi, akikataa hivyo.
Kwa hiyo una mawazo ya kuja kutulia na mwanamke.
Bado mdogo mwanangu, sina kabisa.
Una miaka mingapi?
24.
24. Hutaki mtu akuseto naye mwanangu sasa? Uogopi?
Kukaa na mtoto wa mtu ndani ngumu sana.
Sasa haijawahi kuja kutamani, haijawahi kutokea labda ukatamani mke wa mtu ndugu yangu?
Sijawahi.
Au hujui kama wewe ni mke wa mtu?
Hapana.
Mwamba yeye anatamani tu, yani kuingia kwenye mahusiano anatamani tu, alafu anakiwasha anatulia. Karibu. Kakufungulia mlango, tangulia karibu.
Naweza kusaidia basi.
Hako mimi siingii huko rafiki yangu.
Hauingii. Hauingii. Kwa nini sasa uingii?
Ah, mimi siendi huko napoelekea huyu sasa.
Mzima lakini eh.
Mzima.
Umetokea wapi?
Hapa hapa Dodoma.
Sehemu gani? Usimcheke mwenzio basi, nakuja huko huko. Maisha yanaenda lakini eh.
Kabisa.
Sasa mimi nataka kuuliza swali kitu kimoja.
Eh.
Kama unakumbuka vizuri, alikuacha kwa sababu gani?
Nani huyo?
Ex.
Sinaga ex.
Wewe umepigaje hapo? Alafu inawezekana kweli?
Sina ex. Kweli.
Okay. Huyo ambaye labda alikuacha kwa sababu gani?
Sina ex, nani aliniacha sasa?
Kwenye maisha yako je, kudate na mtu mkaachana? Hii inakuwaje hii? Mbona kama mara kwanza nasikia kitu kama hicho?
Inawezekana vizuri tu.
Wewe ambao uko naye ndio ulianza naye toka utotoni.
Tangu utotoni sijaanza mapenzi nikiwa utotoni jamani.
Umeanza ukiwa
Nilipoanza chuo.
ndio umeanza kudate. Kwa hiyo wengine watu walikuwa na wakataa. Unaye mbea huyu.
Jamani bwana.
Yaani wewe ana roho mbaya huyu. Watu tafuta ugali. Kwa hiyo ulikuwa unawakataa.
Bwana.
Kwa sababu mpaka chuo.
Sasa kwani nikimkataa mtu tayari ni ex au?
Sio ex. Nataka kujua lakini ulikuwa unakataa unakuja. Sababu mashallah rangi hii sio mchezo.
Of course kwanza mimi sasa kipindi cha nyumbani huko nilikuwa ni nyumbani sinaga mtu akunitongoza nini hivyo. Nilikuwa kwa wazazi, kwa hamna mambo hayo.
Mbwa mkali. Ulipokuja chuo ukaonekana. Kitu gani ambacho unafanya unawakataa? Unasema no.
Basi tu naona kwa nini akuta mtu mkubwa kuliko hata mimi. Bwana naomba ni mniache na hayo.
So umri una mata eh?
Ya unamata.
Kwa hiyo unakuja wazee wa baba nini?
Nakuja mbaba, nakuja kijana hata umuelewi. Kama wewe hivi unakuja tu unanifuata eti from nowhere. Eti kadada.
Kwa hiyo unielewe. Mimi si age yako.
Yaani ndio age yangu lakini so from nowhere tu unakuja eti dada tayari naomba sijui namba nini.
No, sasa nakuja process kuomba namba nini, kutongoza. Lakini bado ulikuwa unawakataa. Sasa kwa nini?
Basi tu sijapenda.
Hivi kwa mfano ikitokea wale ambao ni watu ambao ni wamekuzidi umri. Wewe unawachukuliaje wakija kwako?
Nachukia tu mtu ambaye hajiheshimu bado.
Lakini wenzako hawakucheki masponsor mjini kuishi.
Of course nashukuru wazazi wangu wananilea vizuri, ninachohitaji napata. Kwa hiyo sina shida.
Una shida na sponsor.
Sina shida.
Ila wanakuja
Wanakuja maana si watu bado wa nani.
na mandinga yao.
Yeah.
Unataka iPhone wewe?
Kwa kweli.
Basi ana na masani.
Haya.
Tapita huko. Sasa Simba Yanga.
Mimi mwananchi bwana. Nataka timu mbovu.
Mwananchi Simba Yanga.
Mimi mwananchi.
Sema ongeleni mwanangu.
Kwanza nitafune kwanza. Nitafune hapo utanioji vizuri.
Endelea wakati unatafuna na mimi naendelea kukupigia kwenye mshono. Sasa sikiliza. Kwenye maisha ya kawaida, kwenye pita pita zetu ujana nini, tunakutana na wanawake. Wewe kitu gani kilikufanya mpaka ikaja ukatokea ukaachwa? Kuanzia leo sikutaki tena, sina nini. Mara hakuna mawasiliano ikaisha hiyo ukaachwa. Nini kilikufanya ukaachwa?
Nikaachwa au nikaacha? Maana sasa siyakuelewa.
Hujawahi kuachwa?
Vizuri.
Hujawahi kuachwa?
Kuachwa? Ta miaka ya nyuma sana.
Hiyo nini kilikufanya ukaachwa? Kwa nini?
Mimi bana, kuna kipindi kile bado kijana kijana kidogo, mambo yalikuwa yamechachamaa, ndimu nyingi sana. Nikutana na binti mmoja hivi. Yule binti alikuwa anafanya kazi za ndani. Lakini baada ya kufanya kazi za ndani, mimi niko nje ya sehemu yake anapoishi pale anapofanya kazi. Nilikuwa nakwenda tu kiaina namuopoa kama samaki napita naye hivi. Lakini sasa baada ya muda fulani yule binti tu akaja kama nafsi ikajikunja tu, akaa nielewi na nini. Kumbe yeye akaa ameweka mahusiano na jamaa mmoja wa garden kwenye majukumu yao pale. Sasa mimi sikugundua hicho kitu. Sasa yule jamaa wa garden kwa sababu wako pamoja usiku mzima pale na nini, wakawa wanaambiana uongo uongo ambao ueleweki.
Yule binti bana ikafikia kipindi tu bana ni mahusiano yakakatika. Ni mwisho wa siku mimi mzee mzima nikapigwa chini. Ndio sababu ambayo naweza nikaikumbuka, ila miaka ya nyuma sana.
Haya. Sawa. Na ambaye uliwahi kumwacha wewe sasa? Kitu gani kufanya ukamwacha?
Aha.
Mbona kama hiyo umeipenda sana hiyo?
Hayo nimeipenda kwa sababu nilifanya maamuzi mimi mwenyewe.
Ndio penyewe hapo.
Mimi bwana najikubaliki kwanza maisha yangu nilionayo. Siku ile mwanamke yule nilikuwa naye katika urafiki, nilikaa naye kama mwaka kasoro hivi. Lakini yule mwanamke alikuja akapata mgoli ng'ombe. Mgoli ng'ombe inamaanisha kwamba huko kijijini yule mtu ambaye anazwa nazo. Sasa
Na wewe upo mjini hapo.
mimi nilikuwa niko mjini, ila alipata yule mwanaume bushi huko. Alipokuja kupata bushi, unajua Wanyambo hao. Alipokuja kupata bushi, sasa akaanza kuleta kunde, njegele, mbaazi nini. Sasa baada ya mimi kugundua kwamba bana na mgoli ng'ombe bushi, mimi nikaja nikamuita nikampiga chini. Hadharani, jua kali, saa 7 kasoro mchana. Kaachana naye.
Ulimwambia ukweli?
Ni mchana.
Ulimwambiaje?
Unajua ukitaka kumwambia mtu bwana, mwambie ukweli. Bwana wewe sasa hivi unazingua, una mgoli ng'ombe na nimekufuatilia, nimekugundua. Ukienda bushi hivyo, ukiwa na shida zako unanifahamu unanipenda, pita hivi.
Kuna kitu ambacho nakimisi kutoka kwake, kwa sababu kila mmoja alikuwa na mazuri yake unajua. Pamoja na hayo yote, kuna kitu nakimisi kutoka kwake.
Asa kuna vitu vingi sana vimisi kwake, lakini bwana ni vingine unajua vizungumzwi.
Tupe ambavyo vinazungumzika.
Tabia nani, yani sometime tu yani utakuta sometime yani furaha zake nini nazimisi kwa kweli.
Basi haina shida. Basi nashukuru sana.
Lakini sasa hatujafahamiana bwana. Maana
Yesu, unaona chata hii mwanangu hii. Dodoma TV.
Dodoma.
Ya nyumbani kabisa hii.
Okay, sawa. Mbona hujanihoji michezo sasa? Uliniuliza tu wa timu gani nikakwambia afu hujanioji.
Sasa nimekupongeza wananchi, mmefanya vizuri.
Sio tu kufanya vizuri na ndio timu bora inayofuatiliwa Afrika nzima.
Watu wanasema eti inategemea mmecheza na nani.
Sasa unajua Yanga kwa sasa hivi ilivyojiwekea standard, yani imebaki yenyewe kama yenyewe. Hakuna mtu anaweza kagusa moto wa Yanga kwa sasa hivi.
Kuna mtu anasema mmecheza na wanafunzi wa chuo.
Anaweza akasema hivyo kwa muono wake, lakini nachotaka nikwambie ndugu mtangazaji, Yanga sasa hivi hata ikicheza na Real Madrid patachimbika.
Asa nashukuru. Naheshimu maoni yako. Sibishi. Yenyewe hata mkicheza na Arsenal, nyewe mabingwa. Hatari, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Oyoyo. Mambo ni mazuri. Sije kwanza nje kwanza ubuyu mwanangu. Oh, yani aje?
Kama kawa.
Upo gudi?
Nipo gudi.
Kitaa kimewaka.
Kitaa kimewaka, kitaa kinabamba, si unajua Kama kawaida.
Sio mchezo. Kitaa cha Wanyamwezi ke?
Si ndio?
Miziki kama yote.
Saba hapa, si unajua 77 dash.
Dash. Sasa mwanangu sikia. Yule wa zamani yule.
Yule wa zamani yule.
Alikuacha kwa sababu gani?
Waloshaza maswali yako umejua, ukaanza kunipagawisha umejua. Utaanza kufanya nianze kulia.
Kila mtu amewahi kuachwa. Wewe alikuacha kwa sababu gani? Sababu gani ilikufanya kwa? Kwanza una max wangapi?
Mimi kwanza sifagilishi papi. Mimi tenda nunua baba, mimi. Oh, Joshua. Vipi hapa?
Tuendelee.
Tupo live hapa Joshua. Vipi Joshua? Sana.
Huyu ndo Joshua?
Vipi?
Shida. Mama Joshua yuko wapi? Sasa Mimi nataka kufahamu.
Joshua yule pale blaza.
Yule wa kwanza unayekumbuka ambaye uliachana naye, ni kitu gani kilikufanya ukaachana naye? Yaani
Unajua mazongai blaza.
Kivipi babu? Wewe sema.
Mazongai wanawake wana mambo kibene, wanataka hela, mimi mwenyewe Na milopa kibao sielewi.
Ngoja kwanza.
Amini blaza, sasa mimi naelewa nini?
Wewe alikuacha au wewe ndio ulimwacha?
Sasa wewe mwenyewe blaza hapo hivyo, hao wanawake mimi blaza lazima mimi niseme kwamba wanawake wana mambo kibene, si unajua kama wenyewe kama ndo kama vile aliniacha, si unajua.
Kwa nini alikuacha? Sasa ndo naanzia hapo. Nini?
Misolopa wanawake ana mambo kibene, mara anataka sijui hiki, mara anataka hiki, mimi mwenyewe sielewi, si unajua. Sasa mimi nitamzingatiaje kama hivyo?
Hela hapo.
Si ndio hivyo?
Umaskini.
Umaskini yule kuna nyimbo fulani anaimbaje yule blaza yule, kuna blaza anaimba nyimbo gani yule?
Voice.
Umaskini mbaya.
Umaskini mbaya.
Hivyo tena tukaachwa, ndio hivyo tena ikawa masongai.
Alafu hiyo wa pili.
Wa pili wa nini tena nilivyoacha sasa, si ndio nikaona ndio mambo yatakuwa ndio yale yale blaza.
Wewe sasa hivi inakuwaje sasa?
Sasa hivi niko yani hapa ikitokea shipapi amna chap chapu.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Sina si mradi uwe mwepesi.
Oya, sikia. Kwa hiyo sasa hivi maisha, kwa hiyo sasa hivi malengo ni nini?
Malengo sasa hivi usela pesa.
Umri unaenda. Sasa ikitokea sasa wazee wanataka wajukuu inakuwaje?
Sasa wazee wakitaka wajukuu si ndo kama hivyo. Unajua kuna automatic na wenyewe wanapendaga. Yaani automatic wenyewe wanapendaga. Kesho anakuambia vipi hapo baba mtu nije au? Akija hata na kiposho kia 5,000 tena hakika. Maisha yanaenda, tukiachana ameniacha, tukiacha hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo unatunzwa.
Sometimes kutunza mbona kawaida blaza. Sio maisha yetu.
Unakuwa mjini na mshangazi.
Unaweka na mjini na mshangazi uhakika. Shipapi tu uhakika. Nimeelewa nini uhakika, nini mchana, nini uhakika, msosi mkali.
Kwa hiyo una mshangazi wako?
Mshangazi bado. Bado.
Sema mwanangu na mshangazi
Bado. Wewe blaza usichanganye wewe.
Una mshangazi mwanangu. Haki ya Mungu, mbona watu wamekimbia? Mbona watu wameenda nyuma huku jamani? Mbona watu wamekimbia? Mbona watu wananikimbia? Eti bro. Simba Yanga kwanza.
Yanga.
Wananchi naona sasa nasikia wanasema wote mmecheza na wanafunzi wa chuo kikuu, si ya mnyama ndio ilikuwa mechi. Hebu waambie kwanza, wajibu wape majibu.
Chuo kipi hicho?
CBE.
CBE. CBE. CBE CBE kama CBE CBE.
Hatari. Ya nje huko. Ya huko nje.
Hawa ni maneno tu, maneno kama ushabiki kama unavyokuaga siku zote unajua. Mwenzako afanya kitu kizuri huwezi kukubali. Japokuwa utakubali kimoyo moyo, lakini kubali uwazi kama inaonekana umemkubali mwenzio inakuwa changamoto, unajua.
Sasa sikia. Una maex mpaka sasa hivi una maex wangapi?
Maex sasa mpaka sasa hivi kwamba toka nimeanza maisha yangu.
Umeachana nao.
Toka nimeanza maisha yangu mpaka sasa hivi. Nahisi wanaweza kaa.
Sasa sikiliza swali jepesi. Wanajaa kwenye bajaji, Costa au Ice?
Kwenye bajaji.
Kwenye bajaji wanajaa. Alafu mbele anakaa huku na huku. Alafu nyuma anapakatana. Hatari kuda la deki. Sasa sikiliza, wa kwanza ulimwacha au alikuacha?
Wa kwanza aliniacha.
Ehe, mambo ni yapendayo. Nini, kwa nini alikuacha? Alikuacha kwa sababu gani?
Kwa sababu unajua mapenzi yakawa utotoni yale pale, unajua. Kwa kuna mambo mengi mengi tu. Mimi nilikuwa naanza naye anaanza, unajua. Sijui, siwezi jua kiwani kwa undani zaidi, lakini ninachojua mimi kwamba niliachwa. Hivyo.
Wewe mwanangu akukwambia sababu?
Sababu kutoa tu mshangaa.
Usiseme hela.
Sasa udogoni mtu anajali hela kipindi hicho.
Sasa kama ilikuwa hela ilikuwa nini?
Mimi siwezi jua. Huenda basi naweza kusema ikawa hela, lakini
wewe mpaka leo hujawahi kujua sababu ndio
sijawahi kujua na sikuwahi kufuatilia.
Yaani alikuacha chaja, alikaa kimya ghafla, alikuambia au alipotea shwa?
Aliniambia.
Alikuambiaje?
Aliniambia kuanzia leo mimi na wewe tusijuane, tubaki kama marafiki wa kawaida basi.
Haya, huyo ni wa kwanza. Wa pili?
Wewe wa pili sina kumbukumbu. Sababu ni muda sana. Wa kwanza nakumbuka kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimeanza. Lakini wa pili sina kumbukumbu sababu
first love anaita. Haya, watatu.
Mtatu pia hivyo, wao wengine wote sina kumbukumbu.
Yaani una kumbukumbu kwamba walikuacha, una kumbukumbu ya sababu
kwamba niliachwa au kiukweli ni kwamba kumbukumbu za sema kwamba ni sababu. Naweza kukumbuka kwamba ambao nimewacha au nimeachwa, lakini sababu kwamba niliachwa kwa sababu gani siwezi kumbuka.
Au mwamba sana, yani unajua.
Hamna, unajua kuna wakati mwingine ubize nao unachangia, unajua watoto wa kike hao wanapenda kupitwa pitwa sana, alafu na ubize nao unachangia. Ushakuwa bize, anaona kama umpendi vile.
Kumbe kwa ulikuwa busy sana.
Ubize nao unachangia.
Hakuna busy na wengine nini mipango Unakuwa busy na wengine lakini.
ya mahusiano. Sio mambo tu harakati. Sio busy na wengine.
Okay, fine. Kati ya hao wote ni ipi ambao una miss?
Wa kwanza.
Kitu gani unachokimiss kutoka kwake?
Kutoka kwake. Sababu ni mtu ambaye ndo nilianzia kwake. Yaani kifupi kwamba huu kwenye
alikutoa vulana.
Ya, kifupi ni hivyo.
Ni kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwake? Narudia tena.
Kutoka kwake? Vitu vingi.
Mimi nataka kikubwa tu ambacho shikana sasa daise. Kwanza kwa anaitwa nani?
Kikubwa alikuwa Tarecho.
Ah, Recho nakuita. Inaonekana alikuwa mwanamke na ngai, alikuwa mshangazi.
Hapana, mdogo mdogo tu, si unajua kipindi hicho mshangazi siwezi. Kwa mdogo mdogo. Sio mapenzi ya sekondari, si unajua? Kwa mdogo mdogo kawaida.
Kwa hiyo sasa tuko na chombo kingine.
Sasa hivi ni mwanamke, nimeoa. Na maisha mengine tu.
Yaani wewe umeoa kabisa.
Na maisha tu ya ndoa kabisa mengine. Sio tena Na ile oh, hapana.
Sema wife akiona hii haitazingua.
Kiufupi hawezi zingua kwa sababu mambo ya nyuma yashapita.
Au ni muelewa.
Tunasema mambo ambayo yalishapita nyuma.
Ila anajua.
Hivi sidhani hawezi jua rekodi zangu ambazo niko nazo.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza leo ataona kwamba Mr.
Hawezi ona na hajawahi kuona.
alikuwa hivi.
Hajaona. Lakini ninachojua kwa sababu yani ambacho kitafanya sizingue sababu sasa hivi mimi niko na yeye. Anajua maisha nayoishi sasa hivi, anajua. Kwa hiyo hawezi tia wasiwasi kuhusu swala hilo.
Basi ana mashanzi sana.
Hapo hapo.
Da, sema Recho mwanangu eh. Recho sio poa. Ah. Kwanza kwa nini amloge?
Eh?
Kwa nini amloge?
Mjuaji.
Kwanza mjuaji mwanangu huku ndichi una
Huku unalogwa, yani kwa hapa kijiweni hapa unalogwa.
ni kitu gani kinapelekea watu wanalogana kijiweni?
Maendeleo ya kazi, abiria wengi, ukiwa na abiria wengi hivi, watu wanakuonea wivu hivi, lazima wakuloge.
Mimi sikuwahi kujua kama mjini na vijiweni watu wanalogana. Kwa hiyo unaweza kukaa mpaka asubuhi hapa bajaji hujaingiza abiria hata mmoja, kumbe wahuni washaenda kwa wataalamu.
Na unaweza tu ukajikuta tu unaumwa wiki nzima, ufanye kazi.
Oya. Sio poa hiyo. Isha kutokea.
Hapana. Ila nishashuhudia.
Ila muuni ameumwa.
Kaumwa.
Nasikia ajuage anaumwa nini? Anajikuta tu anaumwa.
Hata ukienda hospitali gonjwa halionekani.
Kijiweni humu. Hatari. Sasa sikiliza. Alikuacha kwa sababu gani?
Sina hela. Pesa.
Mwanangu, yani muongea kwa huzuni, yani muongea kwa hisia mpaka nimekuonea huruma yani.
Pesa blaza, pesa. Pesa ni
Ni mmoja tu au ni wote wali ni kigigizo ni pesa au
Hamna. Ila mimi nahisi sababu kubwa ni pesa, kipato,
wa kwanza? Kwa sababu gani nahisi?
mahitaji. Simtimizie mahitaji yake. Unakuta kuna muda yani bosi anataka hela, bajaji inataka service, wewe mwenyewe uelewi, hata kula unakuta ujala, upitisha milo miwili ujala, unakuja kula jioni naye anataka hela. Si unajua? Kwambia bana tumia hata shilingi 10,000 na hapa Sabasaba kwenyewe si unajua abiria wenyewe changamoto.
Kuna
Kuna ule uvumilivu ule, anakosa uvumilivu.
huyo ni wa kwanza au ni wa pili au ni wa tatu? Au ni wote?
Sijawahi kuwa na mahusiano mengi.
Mangapi hivi kama wale watatu hivi?
Kama wawili hivi. Serious yani. Kama wawili.
Ile ambayo sio serious.
Huyu alipotelea juu kwa juu.
Wewe, huyo ambaye alipotea jukwaa alikuwa ni baada ya muda gani? Mmekaa miezi miwili mmoja au?
Mwaka na miezi 4.
Mwanangu, yani mahusiano umekaa mwaka na miezi minne alafu unasema sio serious.
Nimekwambia huyo, yani hao wawili ndio serious, ila ndo waliopotea. Hao ndo waliopotea.
Walipotea potea. Yani kwenye kuachana inakutokeaje? Kwa sababu kama huyu mwingine anaweza kuambia sikutaka kwa sababu na hela.
Sasa umeona kama huyo wa kwanza, huyo wa kwanza namba ikata na ipatikani, alafu sinajua, alafu huko kama mgeni. Umeona, kwa hiyo ikatokea wamehama. Namba yake namba yake haipatikani mpaka leo, najaribu kunitafuta kutumia namba nyingine, sasa sijui hata huko alipo, sijui kwanza yupo wapi.
Wa pili
Hela. Hela sina.
alipoteaje huyo?
Huyo alinikataa, niambia bwana wewe tafuta hela. Ukijipata mimi nipo.
Ushajipata? Yaani kidogo angalau
Kidogo. Kidogo nang'aa.
sasa umempata.
Sasa naye kashavuka stage. Kashavuka stage, yupo stage ya juu zaidi. Hapo ndo tunaposhindwana.
Watatu.
Sina.
Wewe umesema na tunaoja ambao sio serious sasa.
Wawili. Wawili hao ambao sio serious. Hao ni mwaacha mimi mwenyewe.
Mambo ni yapendayo. Upande wa pili wa shilingi, ulimuacha kwa sababu gani? Au unalipiza kwa sababu ana hela na wewe uliacha kwa sababu una hela?
Mieyusho.
Kivipi sasa?
Mademu wa mtaani, unajua mademu wa mtaani?
Unavyosema mtaani.
Mademu wa mtaani wale ambao kidogo hata elimu hawana. Mnakutana tu humu kwenye bajaji nini, naomba namba nini.
Kwa alikuwa abiria. Wewe mwanangu ulimtongoza abiria.
Abiria siku mbili. Nimevutiwa naye. Nimevutiwa naye.
Bado siku hiyo.
Siku hiyo hiyo. Sasa shaona na bajaji, wanawake washangaaji. Wanawake washangaaji. Kaniona na bajaji hivi nini, namba yangu kachukua bana, piga, nikapiga kabisa ikaita, rudi maskani, vipi? Shwari, unaitwa nani? Naitwa mtu fulani. Tukaendelea siku mbili tatu, ikatiki. Akawa demu wangu kabisa yani, unajua?
Sasa naye mshangaaji akiniona na bajaji hivi nimepita, bwanangu yule, bwanangu yule, si unajua. Hapo na mimi nikaa nishakuwa mchepuko, nishachepuka. Kwenye ile penzi langu la serious nimechepuka. Sasa nikaona ile kunitangaza tangaza ile itakuja kuniletea namna gani? Alafu ogopa sana na wewe mwenyewe mpenzi wangu ambaye namuita mpenzi wangu kaja kuniacha sina hela. Unaona?
Kwa hiyo kwa maneno mengine wa pili huyu wa tatu ulimwacha kwa sababu alikuwa anajitangaza kwamba mimi na date na fulani.
Anatangaza. Tangaza afu mimi na mwanamke wangu ambaye tupo naye serious.
Kwa hiyo umbea alikuwa mwingi eh? Haya, wanne ambaye sasa haikuwa serious yupo?
Hamna.
Au huyo ndo alikuwa mwisho? Kuna ambao una miss kati yao?
Yupo.
Nani? Wa kwanza, pili, wa tatu?
Wa pili.
Una miss nini kutoka kwake? Na ni kwa nini?
We alinipenda. Alinipenda. Alinipenda, sema ndo hivyo. Hela. Yaani wale niachagiza hela, yani huyo ndo ananipenda kweli.
Kwa hiyo ambao unaye miss ni ambaye alikupenda lakini alikuacha.
Lakini aliniacha.
Sema sasa unachokimiss kwake sasa nini? Katosha kuacha una hela.
Kuna moment blaza. Kuna moment kwa binadamu huwezi ukaacha kuzimisi.
Like
Yaani kuna muda nilikuwa nafanya kazi. Labda nimeamka saa 11. Nimefanya kazi hadi ile mchana hivi. Namtoa out. Bajaji namwachia dei waka. Namchukua, tunapita hapa hapa kijiweni tunapita. Oa eh. Unajua mwenyewe akiniona anikumbatia mbele za watu, unajua? Yaani sio kila mwanamke anaweza kufanya hivyo vitu. Kuvimba naye hivi mtaani. Bwana pita njia hii, anakupangia sana njia ya kupita, lakini yupo free kabisa. Upendo. Sasa
Sema inaonekana alikuwa na kibunda.
ana hela, ana kazi.
Kwa hiyo alikuwa anakulelea. Kwa alikuwa anakulelea na kuka mjini.
Kiasi fulani nilikuwa nikikosa hivi hela lazima nimwambie na lazima nisaidie.
Na anakupa hela.
Sasa Nesi alichoka hiyo tabia hiyo.
Kwa alichoka kutunza mwanangu.
Choka kunitunza.
Sema unajua nini?
Sema sio sana, siwezi nikasema kwamba ndo alikuwa ananitunza, hamna. Matatizo tunajua si hayaishi.
Sema tutafute hela mwanangu.
Mtafute tu mwanangu hela.
Sasa sema pole sana mwanangu. Yaani mpaka nimekuonea huruma.
Haina noma. Hairuma ya nini?
Sasa ulivyoongea da, hivi alikuwa anatoka nani wa pili huyo? Wa pili.
Huyu wa pili atakuitwa Asma.
Da, Asma. Basi haina noma. Hivyo ndivyo ambavyo Kitaa kinasemaje kutoka pande za Sabasaba, sehemu ambapo kuna hustlers kibao. Leo na madirekta watatu. Director Noah, Director George pamoja na Iggy Medit. Mimi naitwa Daktari Chombo la Taifa, Kitaa kinasemaje kutoka 113 Star Times Dodoma TV, Chili Hamonga.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?